Ni baba ndiye anakuja but I'm really nervous, sijui venye nitamprank. Lakini wacha akuje ndio tutaona juu nilidhania ni mama ndiye anakuja. So wacha akuje alafu tuone what will happen.
Hello? My dear. Uko aje? Nimefika kwa nyumba. Napata stori zingine sasa sielewi kama uko aware ama nini inaendelea.
Kuna kitu yenye inaitwa heshima. Eh? Na mtu akitoka mahali hutoka na hiyo heshima yake.
Kama umeamua kuolewa. Sema tukuchangie tu upate kwako.
Hapana. Hi guys, welcome to Charliejane TV. My name is Dorcas and I am just at home chilling. Kuna mtu nafaa hapa kuprank na lakini sioni kama wanakuja, but I will just have to wait for the first person to come, na huyo ndio mtu nitaanza kuprank. Naacha kazi nione venye he or she will react. So jamani, tuchangamkeni, ni baba ndiye amekuja, tuone venye ata react. Ni baba ndiye anakuja but I'm really nervous, sijui venye nitamprank. Lakini wacha akuje ndio tutaona juu nilidhania ni mama ndiye anakuja. So wacha akuje alafu tuone what will happen.
Habari ya leo.
Nzuri.
Kwani mama ako wapi?
Shuka.
Kitambo.
Morning.
Kwani leo kuna nini? Umeng'ara hivi ni kama ama mko na vituko zenu, unajua nyinyi wanawake. Naweza kuwa mmepanga vitu zenu na sijui.
Hakuna, si mambo mingi hata sana but nilikuwa nataka kuenda home.
Juu ya nini?
Hakuna shida, ni venye tu nimechoka na kazi so nataka niende home.
Choka na kazi. Kuna mtu amekukosea?
Not really.
Ama kuna mahali tunafanya vitu zenye upendezi ama?
Hapana, ni venye tu nimechoka.
Ukachoka na kazi, watu wakitafuta kazi.
Wewe umechoka na kazi.
Mm.
Na mama anajua hiyo maneno yote? Because sioni, sidhani kama hii maneno ni mimi unafaa kuambia.
Mm. Ajui juu hakukua, so nisubiria mtu mwenye atakuja ndio nitamwambia.
Na mbona ungemngojea akuje?
Sasa wenye
Unaona, hakuna vile mwanaume nitaingilia kitu kama hiyo juu sijui. Msichana wa kusaidia nyumba akikuja, hiyo inakuanga ni part ya mama. Sasa unaona mimi sioni kama itakuwa vizuri uende nikiwa. Ungengojea hata yeye aingie.
Mm.
Ama
Pale najua mimi nilisema mtu mwenye atakuja wa kwanza ndio mimi nitamwambia juu hata sijui masaa.
sasa wewe unajua kwenu ni mbali, ama kuna mahali unaenda kulala, ama kuna mahali umejua huko?
Mm. Hapana.
Juu kutoka Kenya uvuke border mpaka kwenu unaenda saa ngapi kwanza?
Naenda saa 11.
Hiyo maneno sidhani kama inanihusu ama ni mimi nafaa kuijadilia. Inabidi mwenye anaielewa aambiwe. Yaani wewe uko sure na chenye unaendelea?
Eh.
Mbona usingojee mama akuje?
Unajua naweza kuja late na hiyo gari nafaa kwenda nayo ni ya saa 11.
Gari ilibukiwa saa ngapi? Hizi vitu uliplani saa ngapi? Juu mimi sijakuwa within. Hii maneno lazima nijue na mama juu sijakuwa, hata wewe unajua sijakuwa within. Ndio nafika na nikifika unatoka. Unajua hiyo?
Mm.
Wewe hebu kwanza acha nione kama mama ako. Hii maneno kuna vile hainielei mimi. Na kama mwanaume wa nyumba sifai. Juu si mshahara nilikulipa?
Eh.
Hakuna kitu unadai.
Mm.
So, kama hakuna kitu unadai na hujakosewa na mtu, shida inaingilia wapi?
Ni tu nimechoka tu ndio maana nikaamua hivyo.
Simu. Yes, baby.
Babe.
Mambo?
Babe. Poa.
Hello? My dear. Uko aje? Nimefika kwa nyumba. Napata stori zingine sasa sielewi kama uko aware ama nini inaendelea. Hebu ongea na msichana wa kazi.
Hello. Sasa. Ah, mimi nilikuwa nimesema naacha job naenda home. Hakuna. Nimechoka tu ndio maana nikaamua niende.
Si mtu akichoka na kitu husema Mtu time anamwambia nampanga mapema.
Mm.
Hmm?
Najua ni venye hukukua sasa sikuweza kukuambia.
Eh?
Ni venye hukukua sikuweza kukuambia.
Mm. Lakini si tumekuwa na wewe hiyo wiki yote ungenipanga.
Eh.
Na pia asubuhi tulikuwa na wewe ungejua uko na hiyo mpango, si mtu anaambiaga mtu.
Eh.
Eh, sasa mbona ufanye kitu kama hiyo?
Ah, ni venye tu ilitokea ghafla.
Mimi nimetokea ghafla, jua kunaga kitu ya ghafla, ndio mtu afanye kitu anakuaga ameipanga.
Kusema ukweli ni venye tu nimechoka ndio maana.
Hmm?
Ni venye tu nimechoka ndio maana.
Mtu akichoka uambia mtu mi sipendi kufanyiwa hivi ama umenikosea hapa.
Mm.
Juu mtu ni mtu, huwezi mbadilisha.
Mm.
Eh, huwezi ngoja hata nikirudi at least ndio tuongee.
Eh. Ah, hiyo masaa utakuwa unasema unarudi. Hiyo
Huwezi travel hiyo masaa, si ni late sana.
si late.
Ni late. Nikiangalia masaa na nikijua mahali unaenda, si mtu anajipangaga. Ama uko na mahali unaenda kukaa hapa Nairobi ama ni aje?
Hapana.
Mm.
Kwani
Eh,
hiyo masiku nimekuwa sijui kwani kunaendeleaje?
sasa ndio ninashangaa juu hata mimi yenye ninasikia ni mageni kwangu.
Na nilikutumia mshahara ukamlipa. Sasa sijui ama
Anaweza kukueleza kama ni kulipwa hajalipwa, juu mimi najua nimelipa. Niko na transaction maybe naweza share uone.
amesema kila kitu ako nayo. Kila kitu ako nayo ashapewa.
Hmm?
Kila kitu ako nayo nimeconfirm.
Mm.
Sasa ndio nashindwa naingia, napewa chakula na mtu anachukua mbagi atoke. Nitajuaje hata sijawekewa sumu hapa?
Sasa sijui kwa sababu tumekuwa naye asubuhi na sijasikia kitu kama hiyo.
Mm.
So angejua kuna shida at least angenipanga.
Eh? Mahali huko huwezi toka.
Hmm?
Mahali huko huwezi kimbia kwanza ukuje muelewane juu hii si maneno ya mwanaume.
Sawa, nakuja nipee kama 2 hours nitakuwa nimefika. Mwambie tu aningoje.
Anakusikia tu.
Eh, anipe 2 hours nitakuwa nimefika hapo juu nilikuwa mbali kidogo.
Si unasikia?
Mm.
Eh, lazima mtu unangoja unakalisha watu chini unawaambia shida ni nini. Juu sasa hii ni kitu mtu huwezi handle hivyo. Siwezi ingia ndio nimeingia, uko na siku sijui ngapi hujaniona na unafika unaniambia unaenda. Hmm? Hiyo unaona ni vizuri?
Mm. Hapana.
Hmm?
Si kwa ubaya lakini ni venye tu mimi nimechoka
Sasa ukachoka na nini?
na kazi.
Ama kuna mahali umekosana na mama?
Hapana, mimi nimechoka tu na kazi.
Kuna mahali mimi nimekukosea?
Ah,
Na ni nini shida?
nimechoka tu.
Watoto kuna mahali wamekukanyanga? Na usemi?
Hapana. Mm.
Unajua sasa hata mpaka sasa hata hii chakula siwezi kula. Juu hakuna vile utaniwekea chakula na una insist uende. So ukitoka ufike huku nje, mimi nianguke huku, itakuwa makosa ni ya nani?
Hata sijaweka sumu.
Siwezi jua, kama huwezi niamini na hujakosewa na mtu na unataka kwenda.
Ni venye tu mimi nimechoka na kazi nikaamua niende.
Kama umeamua kuolewa, sema tukuchangie tu kupate kwako.
Mm. Hapana.
Juu hatuwezi kukuweka maisha yote hapa. Wewe ni mtu mzima. Ukiamua kukua na kwako, tunashukuru tu. Mwingine anapata chance. Na wewe unaenda unaendelea tu na maisha, tunakuombea.
Ni venye tu mimi nimechoka na kazi. Hakuna reason nyingine.
Ati unaona vile unaiweka umechoka na kazi, inaleta pointi tofauti. Unachoka. Ni kazi unapewa mingi? Ni nini umepewa mingi?
Hakuna.
Manguo huoshi, mashini ndio huosha. Kupika tu peke yake.
Mm.
Eh? Kama kuna shida ingine si unaeleza shida nini? Ama mshahara ni kidogo?
Hapana, kiukweli mimi venye tu nimechoka, hiyo ndio ukweli.
Eh. Ah. Kifika Sasa hiyo hii sijui kama kusema ile ukweli kama hii ni mwanaume anafaa kunini kudeal na hiyo. Juu hata mimi nashindwa.
Mm.
Juu hata saa hii ukienda kwa mikono yangu kitu ikufanyikie sio vizuri. Uko kwa mikono ya mama hata kama nyumba ni yangu. Mama ndio hukuwa kwa mikono ya watu kama nyinyi, sio mwanaume. Kazi yangu ni kutoa pesa, kama kuna issue inatatuliwa. Ungengoja tu akuje tukae chini, at least hata yeye ajue nimekuwa aje hiyo masiku. Then uraise shida yako, useme shida yangu ni 1 2 3, mumenikosea hapa hapa, ama mshahara ni kidogo, ama hii imekuwa hivi na hivi.
Mm.
Then hata ukiachiliwa, mtu anakuachilia na roho safi. Juu sasa yeye kwenye yako alikuacha hapa, akikuja apate umeenda, ataelewa aje?
Lakini sasa yeye anasema 2 hours na hiyo 2 hours mimi sina hiyo time.
Si lazima uende leo, itabidi sasa ungojee. Juu mimi na mimi siwezi kubali utoke kwa hii nyumba. Kama unataka utoke, ni mimi nirudi kwenye nimekuwa, wewe uende ndio nikuje kupata ulienda.
Yeah.
Juu hakuna vile naweza fika ndio nafika na unatoka. Na sijakukosea na sijakuwa hapa for almost one week.
Lakini sasa unajua mimi sikujua ni wewe unakuja. Mimi nilifikiria ni yeye anakuja, ndio maana mimi nilikuwa nimepack tayari.
Ulimpigia simu mchana ukaongea?
Maybe alikuwa busy hakuwa anashika.
Eh?
Mm.
Itabidi umngoje.
Mimi acha tu mimi niende.
Uende wapi?
Akikuja wewe unaweza mwambia mimi nimeenda.
Ah ah, ngoja ngoja. Ah ah, ngoja ngoja. Hiyo haiwezi fanyika.
Lakini sasa tunaona yeye amesema anakuja 2 hours na mimi nafaa niende.
Hiyo. Hiyo haiwezi hiyo haiwezi fanyika hiyo. Kama hayuko hapa usifanye kitu. Kitu iende ikufanyikie huko ukitoka kwa mikono ya nani?
Inaweza nifanyikia.
Eh, hapa mambo imezidi mama. Mambo imezidi, huyu anataka kwenda. Anakataa hata ako kwa mlango. Ako kwa mlango ni kwenda anaenda.
Ala.
Eh?
Ah, si mimi nimeamua tu niende.
Si mimi nimekwambia niko karibu kufika, unipee kama 2 hours. Na masaa 2 iwezi fika njoo kwa barabara.
Unajua hiyo tu hiyo 2 hours unasema na saa hii ni nini ni 4 na nafaa niende 5.
Mm. Mm.
Sasa mi naona tu niende.
Mm. Hawezi enda kwa sababu
Mm.
kuna kitu yenye inaitwa heshima.
Mm.
Eh? Na mtu akitoka mahali hutoka na hiyo heshima yake.
Eh.
Eh?
Eh.
Kama hakuna shida na unajua vizuri unafaa uningoje.
Hata amekata.
Itabidi sasa umngoje. Sina kuona. Hivi mnaniweka kwa shida sasa.
Mimi nitaenda akikuja wewe unaweza tu mwambia mimi nimeenda.
Mm-mm. Haiwezi, haiwezi. Ngoja ngoja tu umngojea. Ngoja tu. Ah. Ngoja tu enda ukae tu pale umngojea.
Lakini sasa unaona masaa inaenda.
Hakuna mtu amekukosea, si ukae tu pale umngojea.
Lakini unaona kabisa hata wewe mwenyewe uelewe tu masaa inaenda.
Kama ni mshahara, kuja uongee mbele ya yetu, useme mshahara ni kidogo, majukumu imekuwa mingi, tutaelewa.
Hata si mambo ya hizo zote umeongea.
Juu mimi ndio nafika, unaanza vitu kama hizi. Ina sense weird kwangu.
Mm.
Haieleweki.
Hapana, na lakini si hata ameshajua mi naenda.
Mm-mm. Ah, ah, hebu rudi kwanza ukae hapa.
So
Anakuja. Huwezi toka nikiwa hapa peke yangu. Itabidi sasa umngoje. Huwezi toka nikiwa peke yangu wewe.
We jamani, ilikuwa ni prank na lakini sijui sasa wenye
Ati?
nimesema ilikuwa ni prank. And guys, can you believe you actually fall for it?
Yaani nafika sasa unanifanyisha ujinga kama hii?
Eh, I'm sorry. Hey, I'm actually sorry guys, but I hope mtanitetea madam akikuja juu I don't know what will happen venye ataniuliza. I hope mtanitetea. Bye. Thank you so much for staying with us.